Odhiambo. Karibu mtazamaji. Tuanze na taarifa ambapo Rais William Ruto amewahakikishia wanafunzi chakula shuleni kuanzia mwaka ujao. Rais alizungumza katika Chuo cha Kitaifa cha Ulinzi ambapo aliongoza hafla ya kufuzu kwa mahafali 167 wa jeshi, ambapo Rais Ruto pia ameonyesha azma yake ya kuboresha sekta ya elimu kwa kutenga fedha kukabili ama kufadhili taasisi za masomo.
Katika juhudi ya kuhakikisha hakuna mtoto anasalia nyumbani kwa sababu ya umaskini, Rais William Ruto amedokeza kuwa serikali itatoa chakula kwa watoto shuleni kuanzia mwaka ujao. Rais Ruto amesisitiza umuhimu wa mazingira imara kwa wanafunzi kwa kueleza juhudi alizofanya katika sekta ya elimu ikiwemo kutenga mamilioni ya pesa.
The government of Kenya is going to provide resources to make sure that 4 million of our kids, when they go to school, they have a meal. Additionally, we have provided resources this year to hire additional teachers because many schools in rural areas where the children of the not so endowed go have inadequate.
Akizungumza katika Chuo cha Kitaifa cha Ulinzi alipoongoza hafla ya kufuzu kwa mahafali 167 wa jeshi eneo la Lanet, kaunti ya Nakuru, Rais Ruto ameelezea umuhimu wa chuo hicho katika taifa, akisema kuwa ni mradi bomba utakaosaidia kuimarisha usalama nchini na kuwezesha uchumi maeneo mbalimbali nchini.
A very fundamental requirement for the proper grounding of national defense and security policy in order to guarantee stability, security, well-being, and prosperity.
Na akizungumza kama chansela wa Chuo cha Kitaifa cha Ulinzi, Rais Ruto amewapa changamoto mahafali hao kufanya utafiti wa njia zitakazoboresha sekta ya usalama nchini, akibaini kuwa serikali inanuia kutengeneza miundombinu dijitali inayohitaji utekelezaji wa mitandao kwa njia bora zaidi.
Students out of this great university need to dig deep into finding ahead of time the challenges that can come our way and begin to design how we
Rais Ruto aidha aliendelea kuipigia upato mfumo wa bottom up, akielezea kuwa lengo la kuimarisha maisha ya Mkenya wa chini bado liko akilini, akisema kuwa utekelezaji wake unahitaji usalama katika taifa na Chuo cha Kitaifa cha Ulinzi kitasaidia kwa kuzalisha watu wenye ujuzi watakaoibua njia bora ya kuleta maendeleo nchini.
The bottom-up economic transformation agenda is about initiating and driving rapid economic change and also about the radical enhancement of human security from a holistic, sustainable standpoint. In any event, the security challenges of our time have evolved significantly from traditional threats to cybersecurity challenges.
Mahafali hao wa ulinzi wanaombwa kuwa mstari wa mbele kuanzisha mikakati bunifu ya kukabiliana na masuala tata ya usalama yanayojitokeza nchini. Vivian Opio, Runinga.